Msemaji wa makao makuu ya Khatam al-Anbiya ya nchini Iran ameonya kuwa uvamizi wowote wa ardhini wa Marekani dhidi ya Iran utasababisha madhara makubwa kwa majeshi ya Marekani. Amesema Iran imejiandaa kwa muda mrefu kukabiliana na uvamizi huo na kwamba wanajeshi wa Marekani watajikuta katika hali ngumu endapo watajaribu kuingia nchini humo. Msemaji huyo aliongeza kuwa majeshi ya Marekani tayari yanakabiliwa na vitisho katika kambi zake za kikanda na Iran iko tayari kujibu kwa nguvu. Kwa upande wake, spika wa bunge la Iran Mohamed Bagher Ghalibaf ameonya kuwa mpango wowote wa Marekani wa kuanzisha uvamizi wa ardhini utachochea mashambulizi makali dhidi ya majeshi yake na washirika wake. Amesema umoja wa wananchi wa Iran umeongezeka tangu kuanza kwa vita na umechangia kuimarisha uwezo wa nchi kukabiliana na mashinikizo ya nje. Ghalibaf pia alidai kuwa Marekani inakabiliwa na changamoto za kijeshi na kiuchumi, huku akisisitiza kuwa Iran haitokubali masharti yoyote yanayofanana na kujisalimisha. Kauli hiyo inaonyesha msimamo mkali wa Tehran wakati vita vinaingia siku ya 30. Chuo Kikuu cha Teknolojia cha Isfahan nchini Iran kimeripoti kushambuliwa kwa mara ya pili tangu vita kati ya Iran, Marekani na Israel vilipoanza mwezi mmoja uliopita. Kwa mujibu wa taarifa ya chuo hicho, mashambulizi yalifanywa majira ya mchana na kulenga moja ya taasisi zake za utafiti, hatua iliyosababisha uharibifu wa majengo kadhaa ndani ya campus. Taarifa za awali zinaeleza kuwa wafanyakazi wanne walijeruhiwa kwa kiwango kidogo, huku shughuli za utafiti zikisitishwa kwa muda. Mashambulizi hayo yamezua wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wa taasisi za elimu na utafiti wakati wa vita. Iran inasisitiza kuwa chuo hicho ni taasisi ya kiraia inayofanya tafiti za kisayansi, huku ikilaani mashambulizi hayo kama kulenga miundombinu ya kiraia. Balozi wa Marekani nchini Israel Mark Huckabee ameonyesha kutoridhishwa na uamuzi wa polisi wa Israel kuwazuia viongozi wa kanisa Katoliki kuingia katika kanisa la Holy Sepulchre wakati wa misa ya Jumapili ya Matawi. Huckabee amesema hatua hiyo ni ngumu kuelewa, hasa ikizingatiwa kuwa ibada iliyopangwa ilikuwa ndogo na haikuzidi idadi ya watu 50 waliokubaliwa chini ya miongozo ya usalama. Israel ilieleza kuwa uamuzi huo ulifanywa kwa sababu za kiusalama kutokana na hatari ya mashambulizi ya makombora. Hata hivyo, hatua hiyo imeibua ukosoaji wa kimataifa, huku baadhi ya viongozi wakisema ibada za kidini zinapaswa kupewa kipaumbele hata wakati wa hali ya tahadhari. Israel baadaye ilisema itashirikiana na viongozi wa kanisa kutafuta njia salama ya kuruhusu shughuli za wiki takatifu kuendelea. Kwa upande wake, ofisi ya waziri mkuu wa Israel imesema mpango unaandaliwa ili kuruhusu viongozi wa Kristo kuabudu katika kanisa hilo la Holy Sepulchre. Serikali ilieleza kuwa zuio la awali lilikuwa la muda kutokana na hatari ya mashambulizi ya makombora ya ballistic yaliyolenga maeneo ya kidini mjini Jerusalem. Ripoti zinaonyesha kuwa vipande vya kombora vilianguka karibu na kanisa hilo, jambo lililochochea tahadhari. Israel ilisisitiza kuwa haikuwa na nia ya kuzuia ibada, bali kulinda usalama wa viongozi wa dini. Ufaransa imelaani mashambulizi ya waasi wa Houthi wa Yemen dhidi ya Israel, ikisema hatua hiyo inaongeza mvutano katika vita. Wizara ya mambo ya nje ya Ufaransa imesema mashambulizi hayo yanaweza kusababisha mgogoro mkubwa zaidi na kuwataka waasi hao kusitisha hatua zao mara moja. Ufaransa ilionya kuwa vita hivyo tayari vimesababisha vifo vya maelfu ya watu na kuyumbisha soko la nishati duniani. Kauli hiyo inaonyesha wasiwasi wa Ulaya kuhusu athari za kiuchumi na kiusalama za mgogoro huo. Ujumbe unaodaiwa kutoka kwa kiongozi mkuu mpya wa Iran Mojtaba Khamenei umeeleza shukurani kwa viongozi wa dini na wananchi wa Iraq kwa kuiunga mkono Iran. Hata hivyo, bado hajajitokeza hadharani tangu achukue madaraka, jambo linalozua maswali kuhusu hali yake. Rais wa Marekani Donald Trump amedai kuwa huenda Khamenei yuko katika hali mbaya, huku Iran ikisema kutokuwepo kwake hadharani ni kwa sababu za kiusalama. Hali hiyo imeongeza sintofahamu kuhusu uongozi wa Iran wakati wa vita. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema mashambulizi ya Israel yameanza kuonyesha athari ndani ya Iran, akidai kuwa utawala wa Tehran umeanza kudhoofika. Amesema Israel imeanzisha maeneo ya usalama ndani ya maeneo ya adui na itaendelea kupanua operesheni. Netanyahu alikiri kuwa Hezbollah bado ina uwezo wa kurusha makombora, lakini alisema Israel inalenga kuondoa tishio hilo kabisa. Kauli hiyo inaonyesha nia ya kuendeleza operesheni za kijeshi katika eneo la kaskazini. Kuwait imeishutumu Iran kwa kudhoofisha utulivu wa kikanda, ikisema mashambulizi ya makombora na drone yamejeruhi wanajeshi wake 10.
Nchi hiyo imesema pia imedungua makombora 26 ndani ya saa 24. Qatar na Bahrain pia zimesema zimedungua mashambulizi ya anga yaliyolenga nchi zao, jambo linaloonyesha kuenea kwa mapigano katika eneo la Ghuba. Vyombo vya habari vya Iran vimeripoti kuwa baadhi ya maeneo ya mji mkuu Tehran yanakabiliwa na kukatika kwa umeme kufuatia mashambulizi ya anga yaliyofanyika katika eneo hilo. Shirika la habari la Fars limesema kuwa baada ya mashambulizi dhidi ya Tehran, maeneo kadhaa yamekumbwa na hitilafu za umeme. Hakuja kuwa na maoni ya haraka kutoka jeshi la Israel IDF au jeshi la Marekani kuhusu mashambulizi hayo ya karibuni. Israel inatarajiwa kuialika Marekani kuhamisha baadhi ya kambi zake za kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati kwenda Israel na pia kuanzisha kambi mpya nchini humo baada ya vita vya sasa kumalizika. Kwa mujibu wa ripoti ya Channel 12 ikinukuu vyanzo vya usalama, hatua hiyo inalenga kubadilisha ramani ya uwepo wa kijeshi wa Marekani katika eneo hilo huku ikizingatia changamoto mpya za kiusalama. Chanzo cha Israel kilisema kuwepo kwa kambi za Marekani nchini Israel kutaleta faida ya kimkakati kwa pande zote. Pakistan, Saudi Arabia, Uturuki na Misri zimejadili njia zinazowezekana kumaliza vita mapema na kwa kudumu Mashariki ya Kati, kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Pakistan, Ishaq Dar. Nchi hizo nne zilifanya mazungumzo pamoja Islamabad zikitafuta kupunguza mvutano katika vita kati ya Marekani, Israel na Iran. Dar alisema pande zote zimeonyesha imani na jukumu la Pakistan, huku China ikiunga mkono kikamilifu mpango wa kuandaa mazungumzo ya Marekani na Iran nchini humo. Kamanda wa kamandi ya kati ya Marekani CENTCOM, Admiral Brad Cooper alikuwepo nchini Israel na kukutana na mkuu wa majeshi ya Israel Luteni Jenerali Eyal Zamir pamoja na majenerali wengine wa ngazi ya juu. Vyanzo vya usalama vilisema Cooper na Zamir walijadili operesheni ya pamoja dhidi ya Iran ambayo siku za hivi karibuni imelenga zaidi viwanda vya uzalishaji wa silaha vya Iran. Jana msemaji wa IDF Brigedia Jenerali Effie Defrin alisema kuwa ndani ya siku chache jeshi litakamilisha kulenga mali zote muhimu za uzalishaji wa kijeshi wa Iran. Na afisa wa UAE ameitaka Iran kulipa fidia kwa uharibifu uliosababishwa na mashambulizi yake. Amesema suluhu ya kisiasa lazima ijumuishe dhamana ya kutoshambulia tena na fidia kwa miundombinu ya kiraia. UAE imeeleza kuwa Iran imekuwa tishio kubwa kwa usalama wa Ghuba na msimamo huo unaongeza mvutano wa kidiplomasia wakati juhudi za mazungumzo zinaendelea.